Alikuwa mwanafunzi. Sasa huwezi ukawa wewe unasoma miaka yote mpaka 2021 ukawa wewe bado ni itakuwaje? Alikuwa mwanafunzi, nasahihisha kidogo, umeelewa sijui, lakini akawa shekhe kwa sababu alikuwa anasoma na kila siku anatafuta vitabu vipya na anasomeshwa na anakaa kwenye madarasa, anafundisha watu na anaongoza watu, na watu walikuwa wanamwendea kwa ajili ya masala. Lakini alikuwa na sifa, mashehe na waliosoma ni wengi, lakini Shekhe Muhammad bin Salim alikuwa ni mcha Mungu. Mashehe wacha Mungu ni wachache, yeye alikuwa mcha Mungu. Alikuwa vipindi vya swala vinamkutia msikitini, anakaa msikitini, analala msikitini, anaamka msikitini. Pili, alikuwa anafunga kila siku ambayo iliruhusiwa, ambayo haikukatazwa, alikuwa yeye anafunga. Mtu maisha yake karibu yote alikuwa kwenye somo. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha mtu mwingine yote na shekhe huyo. Tatu, yeye alikuwa hatoki katika viwanja vya amali njema, vya dawa, vya dhikri. Alikuwa saa zote. Na sisi tulipokuwa wadogo, yeye alimpita umri hata baba yetu sisi, lakini alijishusha akawa mdogo kwa baba yetu. Hiyo peke yake, adabu ya namna hiyo sio ya kawaida. Ana tawadhu kubwa sana shekhe huyu, pamoja na elimu yake alijiweka mtu wa kawaida. Hakupenda kuonyesha kama yeye amesoma na yeye anajua, na lakini ametumia elimu yake kwa namna alivyoiweza na uchamungu wake. Na haya ndio ya kujifunza sisi. Na hapa alikuwa anakuja anakaa baadhi ya muda, anakwenda Mgombezi, anatoka anakwenda Dar es Salaam, anakaa na hakai majumbani, anakwenda pande, anakaa misikitini tu, anatawadha na mpaka hata chakula cha kufutari ukamwite au mpelekee hivi, umeelewa sijui. Lakini hahangaishwi na chakula, hahangaishwi na riziki, kwa sababu yeye amesoma riziki inamfuata mtu. Hata ukisema uikimbie, riziki inakufuata kule kule. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
إذا رضوا